Kinamshinda Judi mimi, yani kwenye kufukua mimi. Huu ni mchezo, mi ni mjanja na nina akili zangu. Mchezo huu aliufanya Tesa, lakini sidhani kama anaweza akaufanya tena. Liwalo na liwe, nitapambana mpaka kufa.
Unaweza ukawa unasema kweli wewe.
Nasema kweli.
Mgeni alikufa kabla sijamuomba radhi.
Pambana na hali yako.
Urefu wa tamthilia ya Huba umeanza kuwakera watazamaji baada ya kuona kwamba mbona inataka kuwa kama Isidingo sasa. Mpaka sasa hivi imeshafikisha miaka 4, na kwa upande wa watazamaji wengine ambao ni mafanzi sana wale wa tamthilia ya Huba wanaipenda wenyewe, na of course kila siku wana comment kwamba wanaipenda na wanatamani isiishe, lakini kuna hawa wengine ambao wao hupenda tamthilia ziwe fupi fupi ili ziweze kuisha na kuleta maana, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Tuna listi ya tamthilia nyingi sana ambazo zimeanza zikaja zikakaa na kupotea, ikiwemo Mimi ya Lulu, lakini pia hii ya Wema Sepetu ambayo ilikuwa inaitwa Karma. Hizi zote zilikuja na kupotea katika game na haikuwahi kufahamika wala kuzungumziwa mpaka leo hii kwamba ni nini kimesababisha tamthilia hizi kupotea, lakini hii Huba imedumu takriban miaka 4 sasa. Labda tu nikwambie kwamba kuna vitu vingi sana vimeifanya hii tamthilia ya Huba iweze kudumu miaka yote hiyo, lakini pia tamthilia ambayo huenda ikawa itadumu pia ni tamthilia ya Jua Kali, ambapo mpaka sasa hivi imeshafikisha zaidi ya mwaka mmoja. Nafikiri mwaka mmoja na kitu uliopita huko tulianza kuifuatilia hii tamthilia ya Jua Kali ikiwa haina mvuto kivile, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda imezidi kuwa na mvuto wa hali ya juu, pengine inataka kuifunika hata Huba. Lakini tamthilia ya Huba, kitu ambacho inafanya iweze kuendelea kubaki pale katika position yake katika ile chart na imekuwa haitoki pale kwenye nafasi yake, kuna baadhi ya vitu kadhaa, na hapa nitakuorodheshea vichache. Moja, kasti ambazo zimecheza katika tamthilia ya Huba ni kasti nzuri kuanzia mwonekano, zina vipaji, yani unajua kuna mtu ukimuona kwenye TV unatamani uendelee kumuona, yani unatamani asimalize kile anachokifanya. So hii kitu inafanya Huba iendelee kupendwa siku hadi siku. Na baadhi ya characters ambao wako kwenye Huba ni characters ambao hawakuwahi kuwa maarufu sana, hawana majina makubwa sana, so hata malipo yao yanakuwa sio ya kuumiza sana. Pengine kama ambavyo unaona Jua Kali na mastaa wengi ambao ni maarufu, so wale watu maarufu mara nyingi waga wanahitaji pesa nyingi. Kwa mfano MC Garab katika shughuli zake za UMC bila milioni 2 hujamchukua, labda uongee naye kinamna nyingine. Sasa imagine MC Garab anakwenda kuapia katika tamthilia yako, unafikiri utamlipa shilingi ngapi? Lulu Diva utamlipa shilingi ngapi? So ndio maana tamthilia za namna hii huaga hazidumu sana na kuweza kufikia ukingoni. Lakini tukija katika Huba tutakutana na Kibibi ambaye hakuwa na umaarufu huo wa kuweza kusema kwamba ni expensive sana, lakini pia yupo Tima ambaye pengine Huba ndio imefanya hata wewe mtazamaji uweze kumfahamu. Yupo Dave, huyu alikuwa anachipukia na alikuwa anautafuta sana ustaa na hatimaye ameweza kupata chance ya kuweza kucheza hii tamthilia ya Huba ambayo pia imeweza kumpatia pia nafasi ya kuweza kuwafikia Watanzania wengi na waweze kumfahamu vile vile. So watu kama hawa ni ngumu sana kuweza kutoka ama kuchomoka katika tamthilia eti kwa sababu labda malipo yamefanyaje, imekuwaje. Lakini mwisho wa siku tamthilia ambazo zinaonyeshwa katika kingamuzi hasa cha .Dstv huaga wasanii wake wanalipwa vizuri, tofauti na vingamuzi vingine ambavyo wasanii wake wamekuwa wakilalamikia malipo mpaka kufikia hatua ya tamthilia kuweza kusitishwa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaweza kusababisha tamthilia ya Huba iendelee kuwa hai zaidi katika platform ya tamthilia nchini Tanzania. As we know ni kwamba tamthilia zimekuwa ni nyingi mno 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 sana na ushindani umekuwa mkubwa sana. Ukiangalia mwaka huu hapa mwishoni tayari tamthilia tatu ambazo zinafanana, yani Kombolela na nyingine nimezisahau huko Azam, zimeanza kurushwa. So huu ushindani kidogo unakuwa unaporomosha masoko ya tamthilia nyingine, na mwisho wa siku huenda zikawa zinapotezwa ama zinasitishiwa mikataba yao kutokana na kupoteza mvuto, alafu tamthilia kali zaidi zinakuja katika vingamuzi vyao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo lingine ni vile mwenendo.
Unavyokwenda katika king'amuzi. Unajua, ili waigizaji wapewe hela, ili producer alipwe, ni lazima tamthilia yenu iangaliwe sana katika ving'amuzi ambavyo mnapeleka, kwa mfano Azam, DStv, Star Times, Zuku na vingine. Basi ni lazima viewers, maana wenzetu kule katika ofisi zao wanahesabu viewers, ni kwamba okay, ikifika saa 3 kamili muda wa Huba ama wa Jua Kali ama wa Pazia, watazamaji huwaga wanazidi kutazama zaidi kipindi hiki. Kwa hiyo hiki kipindi kinaonekana kabisa kina faida, so hawawezi kumwacha producer wa Huba ama wa Jua Kali kama kile kipindi kinafanya vizuri zaidi. So kuangaliwa zaidi ndio kunasababisha watu waamini kuweza kuipenda zaidi tamthilia na tamthilia kuweza kudumu zaidi. So kama watu hawaiangalii sana ile tamthilia, basi mwisho wa siku kinachotokea ndo hivyo, tamthilia inasitishiwa mkataba kwa sababu inaingiza tu hasara katika huko ofisi hizo. Mimi sina la ziada, nafikiri mpaka hapo utakuwa umepata majibu ya maswali yako ambayo pengine ulikuwa unajiuliza hapo awali kwamba inakuwaje hapa, mbona tamthilia nyingine zinadumu, nyingine zinakuja na kupotea. So kama ilivyo tu misimu ya lugha, basi ndivyo ilivyo pia misimu ya hizi tamthilia zetu. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema, ukiendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unajua ukisubscribe utakuwa unaweza kuwa karibu zaidi na channel yetu na utakuwa VVIP member, lakini pia ukibonyeza hiyo alama ya kengele utakuwa unapatiwa notification kama VIP member wa channel yetu, then utakuwa unaweza kuzipata habari zote za tamthilia kwa urahisi zaidi. Tukutane tena next time. Mimi naitwa Jovin, follow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v. Bye bye.